Yako weka mikononi mwake. Amka sasa, we ndugu yangu, utengeneze maisha yako, mambo yako yote ya maisha yako weka mikononi mwake. Amka sasa, we ndugu yangu, utengeneze maisha yako, mambo yako yote ya maisha yako weka mikononi mwake. Kanisa la Mungu la pepetwa, wengi watoka waingia. Usiwe dhaifu wa neno la Mungu, wewe utaangamia. Amka sasa, we ndugu yangu, utengeneze maisha yako, usiwe dhaifu wa neno la Mungu, wewe utaangamia. Amka sasa, we ndugu yangu, utengeneze maisha yako, usiwe dhaifu wa neno la Mungu, wewe utaangamia.
Na mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa leo tumekuja tofauti kidogo mtazamaji. Leo tumekuja katika kanisa la Waadventista wa Sabato, shule ya Mbeya Adventist School. Hii ni shule ambayo inamilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la South Highland Conference, tukimaanisha ukanda wa nyanda za juu kusini. Na sasa hivi mtazamaji, nisikuchoshe, twende tukaongee na wakuu wa hii shule na wao ni viongozi wa dini. Matendo ya Kanisa ni kanisa na hii ni dini sasa. Naitwa Yohana Benjamin, hebu twende tuongee na watumishi hawa. Mtumishi, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Zakaria Innocent Nyiliwa.
Kumbe mchungaji.
Yeah.
Asante sana. Na pengine mchungaji, sasa hebu tueleze, hii shule iko chini ya kanisa gani?
Shule hii iko chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, yaani Southern Highland Conference.
Ambayo inamilikiwa na jimbo, tukimaanisha.
Na jimbo ya
Unaweza ukatueleza tu kwa ufupi kwamba historia ya shule hii, na maana tunajua ipo ndani ya kanisa na kanisa kuna historia yake, imeanza mwaka gani hii shule?
Hii shule imeanza 2014. Yeah.
Ikiwa chini ya nani?
Ikiwa chini ya kanisa hili la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania.
Unaweza kukumbuka hata kiongozi mmoja tu aliyeanza kuiongoza hii shule?
Alianza kuiongoza hii shule ni mchungaji Mngwabi, Joseph Mngwabi ambaye sasa hivi yupo ECT. Yeah.
Tukiachilia mbali sana na huko, twende katika shule yenu, maadili ya kidini yakoje?
Maadili ya kidini yako vizuri kwa sababu tunawafundisha watoto kumfahamu Mungu, lakini pia kumtumikia Mungu katika nyanja zote za kiroho, yani kiroho, kiakili, kimwili na kijamii pia.
Wanasali wapi? Hapa hapa shuleni ama kuna kanisa lenu?
Watoto wanasali hapa hapa shuleni. Yeah.
Nini malengo yenu ambayo mmeyawekeza katika kuongoa roho za watu wengine? Mfano, kanisa hii shule inahusika tu na Wasabato tu ama kuna watu wa madhehebu mengine, kwa faida ya mtazamaji?
Asante sana. Shule hii katika lengo la kuongoa roho inachukua watoto wote katika dini zote, makabila yote, kutoka maeneo yote Tanzania, hata ikiwezekana nchi ya nje. Yeah.
Vipi changamoto mnazikuta vipi changamoto ambapo mmekutana na watu wengine wa dhehebu jingine?
Ya changamoto wanapokuja kuanza, mara nyingi wametoka katika imani zao na wanashikilia imani zao, lakini taratibu tunaanza kuelekeza. Ya, na tunapoelekeza ile misimamo yao ya imani inapungua taratibu taratibu, na baadaye wanamkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao na wanabatizwa kabisa.
Wanabatizwa. Sasa hivi mna takriban ya wanafunzi wangapi?
Wanafunzi ambao wamesajiliwa kabisa wako 326.
Na waliobatizwa ni wangapi?
Waliobatizwa katika hao waliosalia ni 26 tu.
Yeah.
Ambao wako dini nyingine.
Wa dini nyingine wapo 12 ambao bado hawajabatizwa. Lakini wale ambao wametoka katika familia za Waadventista wa Sabato wako 14, jumla 26.
Utume wenu ni nini hasa katika shule hii?
Utume wetu sisi katika shule hii ni tunawafundisha watoto kwamba waweze kumjua Kristo na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wao binafsi, na pia baada ya hapo waweze kuurithi uzima wa milele.
Naam, huyo ni mchungaji Zakaria Innocent, yupo kwa uzuri kabisa. Bado tunaendelea na mahojiano. Mtazamaji, kama unafungulia runinga yako bado hujachelewa. Kipindi kilichopo hewani ni Matendo ya Kanisa, lakini kipengele ni historia ya kanisa. Tunapata historia ya shule hii ya dini. Bado tunaendelea tukiachilia mbali sasa na historia ya kanisa. Leo kuna shamla shamla hapa. Nimeona vijana wamevalia vitu vya kijani, naona vijana wamevalia vitu vingine tofauti kabisa nje na darasani. Kuna nini hasa?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Ya leo ni uhitimisho wa mahafali ya kidato cha nne cha ambao wanaohitimu katika mwaka huu wa 2019. Kwa hiyo unavyoona hizo shamla shamla nyingi, haya yote ni maandalizi ya kuhitimisha hao vijana wetu ambao wanahitimu mwaka huu wa 2019. Kwa hiyo mahafali yao inafanyika leo.
Takriban ya wanafunzi wangapi?
Wanafunzi 79 kidato cha nne.
Ambao ni kidato gani? Oh, aha. Sasa hebu tueleze hao vijana mmewaandaaje sasa kwamba wanaenda kujikita vipi katika wakishaenda nyumbani kabla ya matokeo mengine kufika?
Ya wanapokwenda nyumbani, kitu ambacho tumewashauri na kuelekeza na kuwafundisha wanapokwenda nyumbani, maana wanaenda kujichanganya katika jamii ya huko nje, walizoea mazingira ya shule, sasa wanakwenda nje ya mazingira ya shule. Kwa hiyo kwanza wanapaswa kujitambua wao ni kina nani. Kwa upande wa mambo ya kiroho, tunawaelekeza ya kwamba wanapokwenda huko uraiani sasa waweze kukumbuka kwamba jambo la kwanza ni kumtumikia Mungu na wajihusishe na kazi za Mungu wanapokwenda kule huko nje. Na hivyo tumeshawaelekeza na kuwafundisha, na wengine tayari kwa si tu kwa maneno, hata kwa vitendo, wengine wameshaanza, hata wamechaguliwa kuwa viongozi. Tuna wazee wa kanisa, tuna mashemasi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa kuwategemeza hivi, wakienda huko watakuwa mfano bora katika mambo ya kiroho pia. Lakini katika mambo ya kawaida tu, hebu wajifunze kufanya kazi za kujitegemea. Wasikae kivivu, maana wamemaliza masomo na hivyo wanapaswa sasa wafanye shughuli zao pia za kujitafutia kipato.
Kila shule ina sheria zake.
Ndiyo.
Na nyie hapa mna sheria zenu.
Ndiyo.
Mwanafunzi akija ambaye si Mwadventista Msabato, sheria ambayo mnaiweka kwa mkazo kabisa ni kwamba awe Mwadventista Msabato ndipo mnamfundisha, ni kweli?
Hiyo sio sahihi kwamba kuna ndio kama pale maelezo ya awali tukasema tunapokea watoto wa dini zote, makabila yote, na hata ikiwezekana tunakaribisha watu kutoka nchi za nje kama Kenya, Malawi na sehemu zingine, tunawapokea vizuri. Ya, na hakuna ubaguzi wa kidini. Wote hawa wakija hapa tunawahesabu kwamba ni wanadamu, wanahitaji haki sawa. Kwa swala la imani hatuwalazimishi. Tunaanza na kuwafundisha na kuelekeza. Watakapokuwa wameelewa mafundisho, wao wenyewe wanaamua kubatizwa. Hakuna anayelazimishwa.
Oh.
Yeah.
Pengine sasa ambao vijana ambao bado wapo hapa shuleni sasa na mnawachia wanawacha wadogo zao hapo, mnatarajia kufanya nini kabisa cha zaidi na zaidi na zaidi ili waige kutoka kwa hawa vijana wanaohitimu?
Ndio. Ya jambo la msingi ambalo huwa tunawaandaa hawa ambao wako chini waweze kuiga mfano bora ambao tumewaandaa hawa kaka zao ambao ni form 4, kaka zao na dada zao ambao wanaondoka. Moja mambo ambayo tunawaelekeza ni moja, tunawazoesha katika swala la kushika uongozi katika kanisa hata katika shule, ili waweze kuwa viongozi bora. Wanapokuwa viongozi wa shule wanajifunza pia kuwa viongozi katika serikali au katika jamii. Lakini wanapokuwa viongozi wa kanisa wanajifunza pia watakapotoka na wanapoendelea hapo, wanapojifunza habari ya uongozi pia wataenda kuwa pia viongozi wa kanisa. Kwa hiyo katika nyanja zote hizo mbili, upande wa jamii na upande wa kanisa, tunawaandaa vizuri.
Naam, huyo ni mchungaji Zakaria. Mtazamaji, hebu tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na historia hii ya kanisa kutoka hapa Mbeya Adventist Secondary School. Na Mchungaji, hebu tueleze kidogo.
Ndio.
Mashuleni huwa kuna vipindi vya dini na kuna madhehebu mbalimbali.
Ndio.
Na katika mashule kuna vikundi baadhi, kuna TYCS almaarufu kama Waroman, kuna UKWATA ambao wamejiunga Pentecoste wa AIC na nini na nini, kuna BAKWATA ambapo ni Waislamu.
Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Nyie hapa sasa mnawaita wachungaji wengine wa madhehebu mengine kuja kuwafundisha?
Ya, asante sana, ni swali zuri. Ya vipindi vya dini vipo, lakini katika vipindi vya dini hivyo, ya kwa mujibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, wao wanamwajiri mchungaji na wanamwajiri mchungaji ambaye ni chaplain. Huyo ndiye anahusika na hivi vipindi vya dini.
Na kama vipindi vya dini vya Waislamu sasa inakuwaje?
Ya vipindi vya dini vya mpaka sasa hatuna hivyo, hatuna hao pengine ni shehe ama wachungaji wengine ambao waliokuja kwa ajili ya kufundisha.
Lakini kama wakija kwamba waje wafundishe,
Wakija kufundisha, kama nilivyosema kwamba hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato, tuna taratibu za kanisa kama sehemu zingine jinsi ilivyo taratibu zao za namna kuendesha shule. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanisa hili pia ndio maana nimesema kwamba yuko mchungaji ambaye amemwajiri kwa ajili ya kazi hiyo.
huyo mchungaji yeye amebobea mafundisho ya Kiadventista, na kuna wachungaji wengine kwa mfano Waislamu lazima afundishe ili kwa maadili yao ya Kiislamu.
Yeah.
Hauoni kama mnawabagua kidogo hivi wanafunzi wa Kiislamu ama wa dini zingine za Jumapili?
Hapana, hatujabagua kwa sababu kama nilivyosema kwamba hawajafika. Sasa kama hawajafika hakuna ubaguzi wachungaji, na hivyo kwa sababu hiyo hakuna ubaguzi wote ambao upo, na kwa sababu hawajafika, na kwa sababu hiyo sisi hamna tutaongea nao na tuone kwamba namna gani ambavyo wanaweza kufanya nini.
Wachungaji ama wanafunzi? Hamna tatizo. Kwa hata wakifika hamna tatizo. Neno la mwisho, sogea hapa sasa umwambie mtazamaji kuhusu shule hii ya Kiadventista wa Sabato Mbeya Adventist Secondary School. Umwambie neno moja tu kwa mzazi ambaye anatarajia kuleta mtoto wake labda kwa ajili ya mafundisho ya kiroho ya kidini, maana kipindi hiki ni cha dini. Unamwambiaje? Ongea na
Ya, asante ndugu mtazamaji ambao unanisikiliza. Napenda tu nikueleze ya kwamba shule ya Masi ni shule bora kwa watu wote wa dini zote, na katika shule hii kuna maadili mema ambayo mtoto akija anajifunza na anajengwa kiroho, kiakili na kimwili, na atakapotoka hapa atakuwa ni raia mwema katika nchi au jamii, lakini pia raia mwema katika ufalme wa mbinguni.
Asante sana mtazamaji. Huyo alikuwa ni mchungaji Zakaria Innocent ambaye ni mkuu ama chaplain, yani ni kiongozi mchungaji wa shule. Yani hizi shule zenyewe zinakuwa na wachungaji. Anahakikisha anachunga kondoo wa Bwana shuleni. Barikiwa na matangazo haya, kwani hiki ni kipengele cha historia ya kanisa. Kipengele kinachofuata sasa nitakujuza muda ukifika. Kumbuka hii ni Star Religion. Baki na sisi. Na mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika kipengele kingine hiki cha uimbaji na kipaji. Lakini katika uimbaji na kipaji tunaenda kwenye kipaji ambapo kuna vijana hapa ambao wataenda kuonesha umahiri wao, lakini tunaenda kujua wao wanahusikaje sana katika hii shule. Na kama unavyotazama hapa wamevalia mavazi ya tofauti kabisa. Kama unavyotazama si sare ya shule, lakini wamevalia vitu vya kijani. Kama ulishawahi kuona hivi sehemu fulani wanapiga piga paredi na nini, leo utapata majibu sahihi kuhusu hizi nguo na wanahusikaje katika kanisa hili. Habari zenu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Nolasco Mkinga, nasoma kidato cha tatu, Mbeya Adventist Secondary School.
Wapi, shule gani? Aha, sasa hebu tueleze haya mavazi yanamaanisha nini?
Haya mavazi ni idara ya kanisa, ni idara ya vijana katika kanisa. Kwa hiyo vijana tunawajibishwa katika masuala kama haya, kuna kupiga gwaride, kuna nishani mbalimbali tunazojifunza na masuala mbalimbali katika jamii, jinsi ya kusaidia jamii.
Tukiachilia mbali sasa, tukiachilia mbali na kusaidia jamii, hiyo idara inaitwaje
Hii idara inaitwa Pathfinders Club, watafuta njia.
kwa Kiswahili? Watafuta njia. Haya mavazi ya kijani haya yanamaanisha nini?
Mavazi haya ni kwa ajili jinsi kanisa ilivyoyateua, kwa sababu ili kutofautisha na serikali, wafanyakazi wa serikali wanavyovaa.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Hilda Eliud Kamwambi.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha tatu.
Sisi watu tunaona kuna watu fulani wanavaa hizi skafu, nikiona mwenge na nini. Nyie hizi zinamaanisha nini?
Scarf zetu zinamaanisha kwamba si ni watafuta njia wa Yesu, yani Pathfinders.
Oh, kumbe watafuta njia ni watu wanaotafuta njia kwa mnatafuta njia kuelekea mbinguni au?
Ndio.
Hii kofia kuna alama hapa ya mkuki, inamaanisha nini? Eh? Hii skafu inamaanisha nini njano hii?
Sijui.
Haujui? Kaka, hebu tueleze, hii skafu inamaanisha nini?
Kwa kuanza na kofia, kwa jinsi Kiswahili ilivyosema ni kwamba hiyo nembo ina pembe tatu tatu ambazo zinamaanisha uungu, yani Trinity. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Ndio. Pia katika hiyo nembo
Piga picha nipigie hii. Hii.
Pia katika hiyo nembo kuna kama panga. Hiyo panga ndio ambalo linaonyesha kwamba neno la linalowakilisha neno la Mungu ambayo ni moja ya msingi wa kanisa.
Na kofia inamaanisha mjeda?
Hapana, kofia haimaanishi mjeda. Ila ni kwa ajili jinsi ya unadhifu wa chama na jinsi unadhifu wa vijana tunavyokuwa.
Kwa nini kanisani nyie vijana mnapiga gwaride wakati mpo kanisani? Mnapiga gwaride lile la maaskari kabisa, na heshima.
Ile pale ni moja ya kuonyesha heshima katika ibada, kumheshimu Mungu wetu katika kanisa. Pia hatupigi tu, hatuishi kupiga gwaride, kuna vitu vingine mbalimbali ambavyo tunajifunza ili kuonyesha heshima na kuleta utakatifu fulani katika ibada.
Dada hapo, kwa nini kuna makamanda katika kitengo chenu?
Makamanda katika kitengo chetu wapo kwa ajili ya ku maintain order, yani kuweka order ili kusudi kwamba watu ufanye twende kwa pamoja na tuweze kuwahimiza watu wengine na vijana wengine kujiunga katika vikundi vyetu.
Mna sheria katika vyama vyenu, mnaweza mkakumbuka sheria hata moja hapa? Hebu sogeeni sasa hapa muipige hiyo sheria. Sogea. Yote wawili kabisa.
By the grace of God, I'll be pure, kind and truth. I'll keep the Pathfinder law. I'll be the servant of God and friend to man.
Kwa Kiswahili?
Kutokana na miongozo ya shule.
Hapana, ni kwa ajili ya mtazamaji. Kuna wengine hawajui Kiingereza. Sawa eh? Kuweni huru. Sawa, najua mnafundishwa Kiingereza na nini. Twende kwa Kiswahili.
Kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole.
Mbona wangei? Kwa neema ya Mungu
nitakuwa mpole, kweli na safi. Nitashika sheria za tafuta njia. Nitakuwa mtumishi wa Mungu na fika binadamu.
Sheria. Kushika somo la asubuhi.
Kwa Kiingereza tumezoea.
Twende kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili hatuja.
Haya, wewe unajua? Njoo hapa. Njoo, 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 njoo. Njoo. Sheria, kushika somo la asubuhi.
Kushika somo la asubuhi, kufanya bidii katika mambo yote, kutunza mwili wangu, kuwa na moyo safi, kuwa na adabu na utii, kufanya kazi ya Mungu.
Kufurahi daima.
Kufurahi daima. Kufanya kazi ya Mungu.
Safi. Ahadi. Kwa neema ya Mungu.
Kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole na mwaminifu safi, nitazishika sheria za chama cha watafuta njia.
Na mwaminifu.
Nitakuwa na mwaminifu.
Haya bwana. Mchungaji Kikiwa, nakuomba tafadhali. Nakuomba samahani sana. Uje hapa. Huyu ni mchungaji Kikiwa, tumehudhuria naye katika Gain Tanzania Dar es Salaam, ila Arusha hakuwepo. Mchungaji, katika kanisa kuna vyama.
Arusha nilikuwepo.
Ulikuwepo Arusha? Katika kanisa kuna vyama. Kuna Adventurer, tunapata Pathfinder, kuna Ambassador, lakini pia kuna AY. Pengine hawa vijana sasa, kwa nini wanajiita watafuta njia?
Tunapozungumza habari ya watafuta njia, kwanza mtazamaji, mimi naitwa Mchungaji Haruni Kikiwa, mkurugenzi wa idara ya vijana, uwakili, mawasiliano, Lake Tanganyika Field, hakuna kulala. Tunapozungumza habari ya vijana wamegawanyika adventurer. Adventurer hawa ni miaka ambayo ni midogo kuliko hawa. Hawa ambao umeonyesha leo wanaanzia miaka 9 mpaka 15. Hao tunaita watafuta njia au pathfinder.
Kwa nini unapiga magwaride wakati hawa ni Wasabato? Wanapiga magwaride kwa nini?
Gwaride ni ishara ya ukakamavu. Tunawaandaa vijana kuwa wakakamavu. Yeah.
Kofia za Wajeda.
Kofia hizo sio za Wajeda kwa sababu kofia tunaitambua kwa nembo. Utagundua kofia hiyo ina nembo ya chama chao na kofia ya Wajeda ina nembo ya Wajeda. Kwa hiyo kofia si ya Wajeda.
Oh. Na ambassador kwa nini wakajitenga wengine wakajiita ambassador?
Hapana, ambassador tuligundua kwamba kundi hili ni kundi ambalo ni tofauti kidogo. Hawa tunasema wanaanzia miaka 16 mpaka 22 hapo. Hawa wanajiona wakubwa, wanashindwa kufiti katika chama cha watafuta njia. Lakini pia wanajiona ni wadogo, wanashindwa kuingia katika chama cha AY. Kwa hiyo tukaona tuwaandalie darasa lao peke yao ili tuwafikie.
AY ni nini? Ni nini?
AY ni Adventist Youth.
Oh, ambapo na wewe upo kule.
Mimi hapana, mimi sasa hivi na miaka 40 na kitu, kwa hiyo nimezidi.
Oh. Haya mchungaji, mwambie mtazamaji hapo tuna kauli mbiu ya kusema Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Wewe umemtanguliza vipi Mungu kuwa wa kwanza?
Katika maisha yangu, kabla sijaamka ninaomba. Kabla sijala ninaomba. Kabla sijaongea jambo lolote namtanguliza Mungu. Kabla sijamshauri mtu yoyote namtanguliza Mungu. Kabla sijahubiri kama mchungaji ninaomba kwanza.
Upako huo. Haya mtazamaji, huyo ni mchungaji Kikiwa, yupo kwa uzuri kabisa. Tubarikiwe na matangazo haya, tutaendelea na uimbaji na kipaji, lakini pia hawa vijana wataonesha gwaride lao hapa katika sherehe zao za uhitimisho wa hawa kidato cha 4 shule ya Mbeya Adventist Secondary School. Barikiwe na matangazo haya. Naitwa Yohana Benjamin, baki na sisi.
Naomba muongeze hatua, hatua ziwe ndefu kidogo, hata kama ni warefu kwenda chini, lakini hatua ziwe ndefu. Unajua wengine tumejaliwa kuwa warefu kwenda chini. Kwa ukisema hatua ziwe ndefu kwa mtu mrefu, akasema nisubiri kidogo na walisha kuku wangu 200 hivi. Nikasema ubarikiwe sana. Pembezoni mwa huyu Mariana John Robert Minza Sabuni kuna huyu kijana Yakobo. Hiyo tuna ulinzi kamili katika viwanja hivi, pamoja na ulinzi wa Mungu, lakini pia tuna ulinzi pamoja na kwamba umekuja kama mzazi Mr. Mnyindo, tunakutegemea maana wewe ni askari JWTZ pale kikosi cha Iyunga. Nyuma ya Raha Elia Mnyindo kuna Queen Chesco kikosi namba 4 wakiwa wanaongeza hatua. Yeah. Pembeni pale tunaye huyu kijana Joshua Joseph Magoha, huyu Joseph Magoha kutokea
Tunamshukuru Mungu asubuhi ya leo kupata nafasi ya kukutana hapa, na kwa namna ya pekee tukimshukuru Mungu ambaye ametunza maisha yetu Na hasa kuwalinda vijana hawa ambao wanafikia kuhitimu katika shule hii ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato, shule inayoitwa MAS. Na hivi kwa niaba ya conference ya au jimbo la Nyanda za Juu Kusini la kanisa la Waadventista wa Sabato, nasimama hapa kwanza kuwasalimu nyote na kuwatakia amani na baraka katika mkutano wa siku ya leo. Kwa kusema hivi, ninaamini kwamba tutashirikiana kama conference au kwa upande wa kanisa kama uongozi wa jimbo utakavyosimama kuzungumza, lakini kwa niaba ya jimbo lote nipende kusema kwamba tuko pamoja nanyi vijana, msiwe na wasiwasi, tunawaombea na Mungu atawafanikisha. Mungu awabariki sana.
Haikuwa ni rahisi safari ya miaka 4.
Katika milima na mabonde.
Tumepita, tunashukuru kwa malezi yaliyo bora, walimu na hata walezi. Hakika mlipigana kusudi tufanikiwe. Mungu Baba awabariki. Mungu Baba awabariki.
Kwa pamoja tushikane, maombi silaha, mapungufu tusamehe, tufurahi pamoja, tusipoonana hapa chini duniani, mbinguni makao yetu. Kwa pamoja tushikane, maombi silaha, mapungufu tusamehe, tufurahi pamoja, tusipoonana hapa chini duniani, mbinguni makao yetu.
Rehema zake Mungu hazikupungua mibaraka.
Baba awabariki. Mungu Baba awabariki.
Kwa pamoja tushikane, maombi silaha, mapungufu tusamehe, tufurahi pamoja, tusipoonana hapa chini duniani, mbinguni makao yetu. Kwa pamoja tushikane, maombi silaha.
Nipende kutumia nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi ambaye nilimtambulisha kwamba yeye ni mchungaji, ni askofu, ni kiongozi wa kanisa katika jimbo letu la Nyanda za Juu Kusini, Southern Highland Conference, Mchungaji Abraham Kenani Mwasomola. Karibu, tuko tayari kusikiliza. Mungu akubariki.
Katika Zaburi ya 14 mstari wa kwanza na Zaburi ya 53 mstari wa kwanza Inajirudia pale nasema kwamba mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Yaani ikifika pale ambapo mtu unaishi, mkifika vijana mnaishi maisha yale ambayo kwamba kana kwamba Mungu hakuna, uje kwa tayari umekuwa mpumbavu. Na nisingependa kwa vijana ambao nimeona kazi zenu mlizozifanya kule, naamini hata ninyi mnazijua hizo, ziishie hapa. Tunataka kwamba yani muendelee zaidi na zaidi na zaidi kwa ajili wa maisha yenu wenyewe na ujenzi wa taifa kwa ujumla. Na hiyo itawezekana tu kama mhubiri mtunga Mithali anasema katika Mithali 10 mstari wa 4 anasema kwamba atendaye mambo yake kwa mkono mlegevu. Hiyo Mithali 10 mstari wa 4 anasema atendaye mambo yake kwa mkono mlegevu huwa masikini. Formula ya umasikini moja tu, tenda mambo kwa mkono mlegevu. Fanya kazi kiuvivu uvivu, kiuzembe uzembe, kiulegevu ulegevu. Kwa vyovyote vile mtu huyu atakuwa masikini. Lakini mkono wake mwenye bidii, anaendeleza pale tena, hutajirisha. Sasa vijana ninawaita au ninawaombeni kwamba mnapotoka sasa hivi, mkimaliza mitihani yenu, mkirudi nyumbani, mnangojelea matokeo kwa muda wa miezi miwili, mitatu, minne, mitano. Usiende kukaa kivivu, msiende kwenye kijiwe. Nenda ukafanye kazi fulani pale nyumbani. Na wazazi, ninawaombeni wazazi wote mliopo hapa, hawa watoto hawa wana maadili mazuri sana, lakini wakienda kwa na kuzagaa zagaa, kuchanganyikana na wengine huko, utashangaa mtoto wako ameporomoka kimaadili. Utashangaa mtoto wako ameshabeba mimba. Miaka 18 anabeba tu, 17 anabeba mimba. Amekupa na mimba hii hapa, haelezi. Umeipata wapi? Haelezi. Na ushangaa mtoto wako ametia mimba huko, kesi imekuja nyumbani. Ninawaombeni wazazi mliopo hapa, kaandae angalau kasehemu fulani huko nyumbani, kama ni shamba. Unaona wameanza kufanya nini? Wengine wanacheka, wanasema kwamba shamba. Andaa kashamba kadogo tu, hata kama ni eneo kama hili mlipokaa hapa kidogo hapa tu, mahali ambapo huyu kijana pata mkeep busy. Anaweza kupanda mchicha, anaweza kupanda Chinese, anaweza kupanda hiyo, halafu akauza. Anaweza kupanda nyanya kaeneo hapo akauza. Hako kashamba sio kwamba ni kazi yake ndio anapatia mahitaji yake yote hapo, ila inamwandaa kiakili kwamba katika maisha kumbe hata ukifanya kazi hii unaweza ukafanikiwa. Nimeona wakulima wengi waliofanikiwa sana. Na nawaambieni vijana, kazi ukitaka umasikini katika maisha yako, umasikini wa kutupwa, ulenge mawazo yako kwenye kazi ya kuajiriwa. Sio rahisi kutajirika kwenye kazi ya kuajiriwa. Ukisha kuajiriwa, ujue kwamba wewe utakuwa masikini, utatumika huko uliko kuajiri mpaka ukifika miaka 60 unasema ondoka, maana sasa huna nguvu sasa. Sasa ukishaondoka unakwenda kujaribu, tayari unakufa. Lazima ufe sasa, maana huna njia nyingine. Ulikuwa kuku wa kisasa, sasa umetolewa nje, huwezi kujiokoteza, kuokota okota. Kwa hiyo sasa huna uwezo wa kuokota, huna. Lakini ukianza kama kuku wa kienyeji, unapekua pekua mapema na upekua, utaishi miaka mingi sana. Ukiona mtu huko serikalini aliyeajiriwa analipa mshahara wake wa milioni 1.5, ni tajiri, lakini ukimchunguza hana mradi wowote, hana mradi wowote, lakini anapromosha majumba ambayo sio kawaida. Mradi hana, anapromosha majumba ambayo sio kawaida. Huyo ni fisadi, ni mla rushwa huyo. Hawezi kutudanganya sisi, hawezi, tuna macho, tuna akili. Fisadi mkubwa. Ninamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha kwamba rushwa ikome katika nchi, ufisadi ukome katika nchi hii. Na mimi nasema kwamba hiyo kazi ya kuwatumbua Iendelee tu, ila tutatafuta nafasi nyingine kwamba yakitumbuliwa yakamuliwe pia, lazima yakamuliwe, sio yaache yanatiririka tu, yakamuliwe. Haiwezekani vijana kuwa na mafanikio makubwa katika maisha kwa sababu eti ya mshahara wa 500,000 kwa kazi unayoipanga kwenda kuifanya. Sio rahisi. Utajaa madeni ya kila aina na utapeli mwingi utakuwepo tu, maana mishahara haitoshi. Lakini ukienda kwenye kazi zile za kuitegemea, ukaamua kufuga ng'ombe wa kisasa, unaanza taratibu, ukafuga kuku, unaanza taratibu, unapanda, ukalima shamba lako la miwa tu, miwa tu, hata eka moja tu. Eka moja ya miwa ni lazima milioni 12 kwenda juu mpaka milioni 24 zitafika tu, hata milioni 30 zitafika. Nasema vitu ambavyo na hakika navyo. Kwa hiyo vijana, mkienda kule nyumbani, msiende kwenda kuzurura zurura tu. Kazi ya kuzurura mitaani ni kazi ya mbwa wa kienyeji ambaye hana mnyororo, sio ya mtu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Ukimwona mtu anatembea tena, sio ulikuwa wapi? Nilikuwa kutembea kwa nilikuwa napunga hewa. Unajua kwamba huyo sasa anaigiza kazi ya mbwa wa kienyeji ya kuzurura zurura bila malengo katika maisha yake. Ni lazima mtoke hapa mkiwa na malengo makubwa. Nimewaombeni wazazi wenu pale, nimewaomba na nyinyi, nawasihini vijana wangu, nawasihini, nendeni mkafanye kitu angalau kidogo. Hata kama mkianza kufuga kuku 10, kafuge kuku 10 hapo. Usiangalie wewe mwenyewe, utajifunza. Baadaye ninyi mtoka mamilionea. Ni nani anapenda hapa kwamba yeye awe mtu omba omba? Nyosha mkono juu. Nani hapo? Ni mwana wa form 4. Anaye mimi napenda hata kwa omba omba, mkono juu. Anasema kwa kweli Mungu akinijalia nikifanya kazi zangu kweli kweli, naomba Mungu anisaidie niwe milionea, mkono juu. Hata ambao sikuwauliza nao wananyosha mikono huko. Mimi sikuwauliza hawa huko. Mimi nimewauliza hawa hapa tu kwamba wanaopenda sasa wengi. Sasa ni lazima mkawe na moyo wa kujituma. Halafu mwene muwe waaminifu, uadilifu. Msikimbilie mambo ya starehe. Ninyi wasichana, binti zangu mliopo hapa na wajukuu zangu wengine hapa, usirubuniwe na chips. Njoo ule chips dada, njoo ule chips. Watakuchipu kwa chips hizo hizo. Sasa hapo utaharibu maisha yako, na ukiharibu dira tu huwezi ukafika kaskazini. Kama utaharibu dira yako kaskazini hufiki, maana haikuonyesha sasa imeharibika. Hakikisha ya kwamba unabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu, mwadilifu, mchapakazi, mwenye kujituma. Una mambo matatu ya kufanya: shambani au kwenye bustani, nyumbani, kanisani, unao usingizi. That's it. Mkwenda kuzuru wazuri kwamba nimtembelee mwenzangu aliyemaliza shule ni ujinga. Unamtembelea kwenda kufanya nini? Unamtembelea kwenda kufanya nini? Hata wazazi wanasema kwamba kamtembelee fulani, kwamba mimi sina muda huo, nina shughuli zangu za kufanya. Watakuheshimu wazazi wako, watakutegemea wazazi wako, watakuamini wazazi wako, na Mungu naye pia atakusupport katika maisha yako. Hakikisheni mkitoka hapa mnafanya kitu, na nimewasihi wazazi wenu wakaweze kwa support. Mkuu wa shule, nashukuru kwa haya ambayo nimeweka katika risala hii, na nitachukua kama ilivyo, nitafikisha panapohusika, na mengine anigusa mimi moja kwa moja, nitakaa na wenzangu, tunaanzaje kufanya kazi hii, tunamalizaje, na tunawasihi pia na wazazi wote wanaohusika kwamba hebu tuendelee kusapoti kama tuwasapoti ujenzi wa majengo mengine. Mungu awabariki sana.
Shikamoni wazazi wangu, kaka zangu na dada zangu, shikamoni. Hi table, good afternoon. Tumeleta hii program ya Balloon Debate. Hii program mtakavyoiona itakuwa inaelezea kwamba wanafunzi hawa wa form 4 wametrainiwa kwa mambo mengi. Kwa wazazi msishangae wanafunzi hawa watakavyokuwa wanaomba mtaji kwa ajili ya kuwa wajasiriamali, lakini pia tunawaasa zaidi kaka zetu na dada zetu Watakavyoenda mitaani wasikae tupu, kuna kazi nyingi za kufanya.
Habari za mchana.
Nzuri na kuona makaratasi karatasi, sielewi kazi gani.
Mimi ni mwalimu, nafurahi wanafunzi wangu wametoa matokeo mazuri. Kwa hivyo namkumbuka Chambua.
Namkumbuka,
Yaani yule mwalimu alikuwa ananichapa.
lakini pia namkumbuka na Madam Silela ambaye alinifundisha sana history mpaka leo ni mwandishi.
Mimi Kiswahili.
Sawa, hivi unajua faida ya uandishi?
Sifahamu.
Mwandishi wa habari inanisaidia kujua mambo mengi yanayoendelea duniani hapa, siachwi nyuma.
Ila haya yote nimekufundisha mimi mwalimu wako. Mimi nafundisha kemia. Hebu ngoja nikupatie kipeperushi. Angalia matokeo yangu. Shule yangu inafaulisha.
Hebu kwanza nawe shika uangalie taarifa zilizoingia.
Hizo taarifa ni za umbea tu.
Umeona? Da, da, da. Ona na mwingine naye na jezi lake. Sijui mmoja kufanya nini.
Habari zenu za huko kwenu?
Nzuri. Nzuri kabisa.
Mbona sahani nini tena hapa mbele?
Alafu nina njaa.
Nimesikia kelele kelele huko wakati napita pita zangu. Nilikuwa naenda mgaani, naona kelele kelele.
Aha.
Vipi kinachoendelea hapa?
Mimi naambia mimi ni mwalimu nafaulisha shuleni.
Nikwambie. Angalia taarifa zilizoingia, unaziona?
Mimi hata nihusu.
Sio mtu wa kawaida mimi.
Sio kazi yangu. Kazi yangu upishi tu.
Haya bwana, waweza kunipa mimi nina njaa, waweza kunipa nionje?
Bize kabisa. Yaani chakula changu ni kitamu. Yaani hapa nimeandaa chakula kizuri na ninajiona bora kuliko wote.
Mimi ni bora, nimekufundisha mimi hapa.
Sasa nyie wote kufundishana sijui kupika bila taarifa zinazoingia ulimwenguni, kujua ulimwengu unaendaje, utapika?
Ili uamini yote.
Kama kuna vita je?
Ili uamini yote, nimkaribishe hata mmoja aweze kuonja.
Jamani, nilikuwa napita pita zangu huko, naenda zangu huko Kiwila, mashamba yangu kama yote, lakini sijaelewa mnabishana nini hapa.
Nikwambie mkulima, umeona mbegu mpya zilizoingia, taarifa hizo?
Subiri nikwambie, yani kwanza napata na mzigo kwanza. Ninyi wote hapa sijamuona zaidi yangu.
Oyo.
Bila mimi.
Naomba msogee mbele, sogeni mbele mnapofanya programu ili picha ziwe vizuri. Mnakaa mbali kidogo.
Ninyi nyote hapo sijaona zaidi yangu.
Rudi, rudi huko, rudi huko, rudi huko, rudi huko.
Mimi ndo nawalisha, nawalimia kila kitu. Bila wewe ungeweza je?
Lakini bila taarifa zangu ungejua kama kesho kuna vita je?
Yaani wewe unaongea tu hapo. Wewe ukitakusanya hizo taarifa kati tumbo lako liko empty.
Samahani dada, wewe unafikiri unavyolima vyote utakula vibichi? Unaweza kula pamba.
Mimi naweza kula hata matunda. Wewe utaweza.
Alo, alo nyie, sikizeni.
Nimekupigia.
Katika kupita pita kwangu nikasikia kelele mnabishana.
Habari yako kwanza.
Nzuri. Na wewe habari yako?
Nzuri.
Lakini nimesikia mkijisifia katika kazi zenu, lakini mimi naonekana kuwa ni bora, maana kila makazi mnapoenda na mnapoishi lazima mnifuate mimi mjenzi.
Mimi kama mkulima bwana naweza nikate miti yangu huko nijitengeneze.
Sikia nikwambie.
Je, baada ya kulima lazima uende wapi? Ukapumzika, utapumzika wapi?
Naweza nitengeneze majani.
Kwani kutengeza majani si ujenzi huu?
Hivi kabla
Hata kulala kwenye migomba ni sawa tu.
Hapana, si unajenga?
Kwani nikwambie, hivyo vyote nimekufundisha mimi mwalimu wako.
Hivi kwanza nikuulize, kabla ya kutengeneza yenyewe hiyo bila kujua taarifa inayoendelea ndani ya nchi, nchi inaendaje, utatengeneza?
Physics
Kipindi kile cha mwalimu wetu Nyerere, taifa habari kulikuwa hamna, lakini ujenzi ulikuwa unaendelea.
Aha. Hakuna.
Habari zenu.
Nzuri, karibu.
Nzuri kabisa.
Katika kupita kwangu hivi kuelekea airport, nimesikia mnabishana hapa.
Aha.
Sasa sielewi mnabishana nini?
Hebu kwanza. Umeona leo taarifa zilizoingia? Hapana, hapa. Umeona taarifa zilizoingia?
Ndio.
Umeona eh? Sasa hivi eti hapa nchini unaweza kukaa bila kupata taarifa ya nchi inaendaje endaje?
Samahani pia. Samahani kaka. Unaweza ukaa na njaa.
Ndio naweza.
Hao wote watupilie mbali. Consider me. Unaniona eh? Yaani mimi ndo ninayekulisha wewe.
Ndio.
Unaweza kutembea mpaka airport. Mimi ndo ninayekulisha.
Mimi ndo ninayekupikia bwana.
Of course mnajua kazi yangu mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa duniani.
commerce na bookkeeping vyote ni mimi ninavyohusika.
Mimi si ndo ninakulisha bwana.
Hamna.
Nyie vipi?
Safi.
Wakina mnafanya nini?
Mimi ni mwalimu, shule yangu inafaulisha.
Mimi ni mjenzi.
Sijaelewa mna maana gani?
Hayo mavazi ndugu yangu, hivi unaweza ukapata fashion za hayo mavazi bila mimi?
We mtoto wewe. Mi mama yako, yaani mimi ni mama. Nyie kwanza bila mimi msingekuwepo, mnaleta tu kelele hapa.
Sasa mama.
Mimi ndo mama.
Shikamoo mama, shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Lakini mama, huwezi ukajua nchi yako inaendaje bila mimi.
Mimi ndo nilikuleta wewe duniani, alafu silete kiburi.
Pia huwezi ukakaa na njaa, yaani siku zote kabisa upo tu na njaa. Si utanuna kabisa.
Nani aliyekufundisha kupika?
Mimi mwenyewe na elimu yangu na
Na wewe.
Hata hizo nguo hizo
madigrii yangu.
Wewe, mimi mama yako, wewe mtoto unamkosoa mamako.
ambazo umevaa ni kwa njia ya biashara.
Mama yako ndio kila kitu. Mzazi ndio aliyekuleta wewe duniani.
Hamna cha mama hapa.
Lakini naye mama unanawili vyote hivi kwa sababu yangu mimi. Mimi ndo nakulisha, unapata matunda, afya bora, sasa unajiona.
Nani wewe? Aliyekufundisha kulima ni nani? Aliyekufundisha kulima?
Kwanza mama, wewe umetoka wapi? Si kwenye nyumba niliyojenga mimi, lazima unifuate mimi.
Wewe mtoto. Mimi ndio niliyekuzaa. Jamani, watoto nyinyi mbona hamuelewi?
Sawa, ulinizaa kichakani nyumbani.
Samani kaka, hivi wewe unaweza ukajenga vyote hivyo ukiwa na njaa?
Wewe umepika polini au jikoni niliyojenga mimi?
Wewe nimepikia kule kwenye mabonde, milima na kila.
Je, inawezekana bila kupika kwenye jiko
Ah, we jiko la nini tena?
Na wewe mtoto mimi ndio nimekufundisha wewe.
nililojenga mimi?
Kuna nini hapa?
Eti zamani kaka, naomba unisaidie. Hivi kati ya hao wote na mkulima nani bora? Mimi ndo bora.
Mimi ni mama, mimi ni mama, usinisahau.
Businessman, I'm here.
Mimi ni mpishi, usinisahau. Chakula kitamu kipo hapa, unaweza ukaonja ukafurahi mwenyewe.
Journalist, I'm here. Huwezi ukaijua nchi yako bila mimi.
Aha.
Na mjenzi niko hapa.
Na mimi ni mwalimu.
Ukitaka ulale kwenye nyumba bora nifuate mimi.
Ukitaka kuamini na mimi ni bora, onja chakula changu, utaona jinsi kilivyo kitamu.
Yaani wewe mtoto, mimi ndo nimewazaa wote. Wewe acha waongee tu.
Lakini kuna mtu bora kuliko wote hapa.
Hakuna. Mimi ndo bora.
Hakuna mtu.
No, no.
Mimi ndo bora, mpishi ndo bora.
Never. Sasa sikieni, sikieni, sikieni.
Unaweza kukaa na njaa.
Ukisoma Biblia katika kitabu cha
Biblia ndo nini kwanza? Mbona mimi sifahamu?
Shangaa Biblia.
huyo vipi naye?
Tupatia mambo ya ajabu ajabu.
Kwa mna kiburi. Sasa sikieni hili fungu. Katika kitabu cha Timotheo wa pili.
Timotheo?
Ndio. Sikia. Who is that? 2:15 nasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwa hiyo nyie wote hapa ni wafanyakazi.
Na ila mimi mama.
Ndiyo, nakubali hilo neno.
Hata mama ni ufanyakazi.
No.
Sawa?
Sawa, nakubali. Wewe si mchungaji?
Ndio, ndio.
Waumini lazima wakae ndani ya kanisa. Seti.
Sasa neno linasema, sikia.
Jibu swali, watasalia wapi?
Ndio. Lakini neno linasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Mtendakazi, yani umekubaliwa na Mungu.
Mungu ndo yule ambaye tunamwimbia kila siku kanisani.
Nimeelewa.
Huyo huyo.
Ndo kiongozi.
Yani yule ukijionyesha kuwa umekubaliwa kwake.
Kumbe sisi sote hapa tunafanya
Nakumbuka alimuumba hata Eva.
Sasa huyo ndo bora kuliko wote.
Sawa sawa.
Maana hata sisi tunaishi kwa ajili yake.
Ndo ametupatia hata maeneo mpaka
Amina.
Mnasemaje?
mimi na
Amina.
Amina.
Ndio maana kila siku mama ananiambia mheshimu Mungu mwanangu, lakini mimi nilikuwa sielewi Mungu ndo nani? Kumbe ndo huyo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo Mungu ndo anashikilia watu wote hapa.
Wanafunzi wapo wa madhehebu yote na pia wanakaribishwa vizuri kanisani na kuhudumu pamoja nasi.
Sema Mungu kwanza, mengine baadaye kwa mtazamaji.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Haya, kaka hapo, unaitwa nani?
Naitwa John Musa Mwakifuna.
Sauti tu ya upako. John Musa. Wewe hapo unahusikaje?
Mimi nilikuwa kama mchungaji wa darasa la kidato cha 4 kinachomaliza.
Upako, upako mchungaji.
Amina.
Amina. Wewe kama mchungaji umejisikiaje kupewa uchungaji kulinda kondoo wa Bwana hawa?
Mimi naona ni kama kazi ya Mungu ambayo Mungu amenipa na natakiwa nifanye kwa moyo.
Unatamani kuwa nani mbeleni?
Mbeleni ningependa sana kulitumikia kanisa na kuwa mchungaji.
Kuwa mchungaji. Kuwa mwalimu?
Ualimu pia ni uchungaji, kwa sababu mchungaji ni kiongozi na mfundishaji pia.
Mungu kwanza, mengine baadaye. Unatafasiri vipi kwako?
Kwangu mimi najua kwamba Mungu ni lazima awe kwanza na mengine atafuata tu automatically.
Huyo ni mchungaji anaongea kwa upako. Sasa wanafunzi mpo? Sasa mnaweza mkaniimbia wimbo mmoja hapa. Sogeni, sogeni hapa basi. Mnaweza mkaimba wimbo mmoja hapa. Mtazamaji naye afurahie hapa. Haya, hebu twende. Wimbo gani?
Asha maneno. Nani sasa, nani atafundisha hapa hapa? Njoo, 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 njoo. Unaitwa nani?
Clara.
Haya, njoo hapa sasa. Ehe, wewe ndio. Ehe, wape tuni.
Hasha maneno mabaya. Start. Hasha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema huzuia ndimi zisichafuke. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri.
Makofi tafadhali. Makofi jamani. Woo, sasa hebu tumwambie mtazamaji, you are watching Star Religion. Bye. Hebu tumwambie.
You are watching Star Religion. Bye.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza,